Kisa kimoja taarifa, na sikusudii kukuchekesheni, nakusudia kukupeni ibra. Anasema mmoja katika wanafunzi aliambiwa nenda msikitini uwazi, kwa sababu khalwa mara nyingine inaipa nafsi mambo mengi makubwa ya kumwaza Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Uje utuambie umeiona vipi tawakkul. Alikuwa amefunga kama leo Ramadhani, ameingia msikitini, amekaa mpaka jioni, amesali sala zote. Magharibi ameingia mtu na kapu la tende anagawa. Tawakkaltu ala Allah, nimetegemea Mungu, kama riziki yangu itakuja tu hapa hapa, kama si yangu haji. Siku ya pili amekwenda tena, yule bwana anagawa tende, yule bwana yuko taabani, anamchungulia, anasema leo asiponiona takufa na njaa. Yule bwana hakumuona tena, kachukua kapu lake, amemaliza wale wengine, anatoka zake. Alipomwona anatoka, akaona njaa hiyo sasa inaniendea vibaya, akakoa, akaba yule bwana akageuka, kumbe kuna mtu kule nimemsahau, mimi nipo hapa. Kenda, mbona usemi haya? Kaambia haya. Mekula. Baadaye amerudi kwa mwalimu. Mwalimu anamuuliza umeionaje tawakkul? Sema tawakkul ni nzuri sana, lakini kumbe pia lazima ujisaidie. Maanake ile kukohoa ile ndio kujisaidia kwenyewe. Nisipokohoa pale ingekuwa mambo yangu mabaya. Kwa hiyo ile kukohoa ile ndio kufungua duka asubuhi ukakaa ukafanya biashara. Ile kukohoa ndio kwenda shamba kupiga jembe ukameza mahindi. Ile kukohoa ndio kwenda kulima mpunga. Ile kukohoa ndio kuhangaika, ndio kuchukua sababu za tawakkul. Asisikie mtu tawakkul akafikiria ni kusali na kukaa msikitini ukasubiri biriani na shuka kutoka mbinguni. Inna samaa la tumtiru dhahaban, mbingu haileti dhahabu, inaleta maji. Yale maji maana yake nenda kalime upate riziki. Kwa piga vita nafsi yako. Na moja katika jambo la kupiga vita nafsi zetu, tusiwe ni wenye kuzikubalisha zitufanye zinavyotaka hizo nafsi, bali tuzifanye tunavyotaka sisi. Ndio qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akamuuliza, kwa nini umekuwa mcha Mungu? Akamwambia, alimtu anna Allaha anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, najua kwamba riziki yangu haili mtu mwingine, moyo wangu umetulia. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayhi, na nimejua kwamba Mungu ananiona katika harakati zangu zote. Fakhashitu an yarani fil ma'siya, naogopa asije akaniona mahala ambapo na muasi Mwenyezi Mungu. Wa alimtu anna almauta yantadhiruni, na najua kwamba mauti yananisubiri. Faadadtu zada liliqai llah, nimejiandaa mapema na zawadi ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, na nimejua kwamba amali zangu zote anayepaswa kuzisimamia ni mimi mwenyewe. Faqumtu ala adai amali, nimejishughulikia mwenyewe. Hakuna mtu atakwambia lete basi 50,000 nikakusalie. Alfajiri ni nzito, nipe 150,000 nitakusalia, wewe kaa nyumbani kwako. Hata uwe tajiri kiasi gani, huwezi kukodi watu wakakufanyia ibada. Jifanyie mwenyewe. Haya nimeyafanya, ndio maana utulivu umekuja. Kapigana na nafsi yake kwanza. Siku ya Kiyama kuna watu wataitwa abdu dinar, kuna watu wataitwa abdu zauja, kuna watu wataitwa abdu dunia. Jiangalie wewe uko katika makundi gani miongoni mwa hayo. Kuna Abdullah, mja wa Mungu. Mja wa Mungu ni yule ambaye amekubali yale yote ambayo Mungu ameambia ayafanye na yale ambaye amemkataza asiyafanye, kakubali. Huyo Abdullah. Kuna abdu dinar, yeye anaabudu pesa. Akiiona shilingi 10,000 anaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu naye siku ya Kiyama ataonekana. Kuna abdu zauja, kuna wengine miungu yao ni wake zao. Mke anavyotaka ndivyo atakavyofanya, iwe la halali iwe la haramu. Sione huku watu wanavamia, wengine wanaiba, wote wanapelekwa mbio na wanawake tu. Wanawake ni unsurun faala katika ulimwengu huu, very powerful weapon ambayo leo imefanya destruction ya hali ya juu katika society. Kila mmoja hana chochote. Huyu akiambiwa oa hataki kuoa, lakini ana mwanamke wake pembeni, anamlisha, amemkodia nyumba, anamvisha, anampa kila kitu ghali kinachohitajika, lakini kuoa halali anashindwa, anasema sina uwezo jamani. Na pengine anaye mke, mkewe yuko katika hali mbaya kimaisha, akimwachia mihogo na viazi tamu asubuhi anatoka. Kuna mwanamke wake huyu anakula kila aina ya vyakula tamu bora vinavyojulikana katika ulimwengu huu. Watoto huku wanalala njaa.
Huyu unakuwa ni abdu mraa, wewe ni mja wa mwanamke. Siku ya Kiyama utaonekana aibu kubwa, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitakuwa wazi. Na unapokaa nyumbani kwako na mkeo, piganeni jihadi na nafsi zenu. Ile kukaa ukafanya analysis katika maisha yako, ukawa ni mwenye kumwambia mke wako, je, kuanzia alfajiri mpaka jioni umesali? Watoto wanasali? Sisi tunaishi vipi? Chakula chetu tunakipataje? Haya yote ni mambo ambayo unapigana jihadi na nafsi yako, usije ukaumia kesho siku ya Kiyama. Maisha ya sisi na wake zetu tunayajua. Hakuna maisha yaliyoharibika katika miji ya Waislamu kama maisha ya mume na mke. Hakuna maisha yaliyochafuka kama kati ya mume na mkewe. Leo hakuna huququl mar'a wala hakuna huququr rajul. Haki za mwanamke hazichungwi, haki za mwanamume hazichungwi, kwa sababu mujahadatu nafsi umekosekana. Ikikosekana jihadu nafsi, kila kitu kinakwenda kombo, mpaka watoto hatutowalea vyema, kwa sababu nafsi imeshatupoteza. Tunaona kwamba linalokwenda ndo sahihi tu. Kontroli imekosekana kwa sababu jihadu nafsi haipo. Biashara huko marikiti, Kariakoo kote zinakwenda kombo kwa sababu jihadu nafsi haipo. Na jihadu nafsi ndio itakaofanya istikrari ya kila mambo yetu nyumbani. Anasema mmoja, huwa ninajua nyumbani kwangu watoto wangu na mke wangu harakati zao zinapokuwa, ndipo ninapofahamu kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu. Anasema nikimkosea Mungu, dalili yake huwa naiona nyumbani. Mke wangu anakuwa hanitii, watoto wangu wanakuwa wajeuri. Huwa na realize kwamba hapa nimemkosea Mwenyezi Mungu na nafsi sijairekebisha. Anasema naanza kujirekebisha mimi kabla kuwaomba watoto wangu na mke wangu ajirekebishe. Mara ngapi sisi tunataka wake zetu wawe wema, lakini je, sisi tumekuwa wema? Akitoka kidogo unaanza kumfuatilia nyuma nyuma, anakwenda wapi? Na wewe ukitoka una viwanja vyako 10, 15 havijulikani, na bado unajiona mwema. Unapiga kelele kwa nini mke wako anazungumza na mwanamume yule? Wewe una wanawake chungu nzima. Unapiga kelele mke wako kwa nini anafanya mambo haya, wewe unayafanya zaidi ya hayo. Rekebisha nafsi yako upate kuona mabadiliko katika nyumba yako. Sasa nasema mie hata nikimwona mnyama wangu kawa mkali, ngamia wangu, punda wangu kawa mkaidi, basi hujua kwamba ni kosa nimelifanya katika nafsi yangu, na nikisuluhisha nafsi yangu naye huyu atakuwa sawa. Hayo sisi tungeyajuaje? Nafsi inatupeleka kombo. Kwa hiyo ukiona husikilizwi nyumbani, usiangalie tu mkeo ndio ana matatizo, angalia na wewe na matatizo. Kuna wengine naam, matatizo wanayo wanawake, lakini mara nyingine na sisi tuna matatizo yetu. Hakuna mtu ambaye hana kesi yeye na mke wake nyumbani. Hakuna mtu ambaye hana mashakili yeye na mke wake nyumbani. Kila mmoja na mashakili. Sheikh Bishay Yudhkar anasema mmoja katika wanachuoni aliuliza wanaume wote msikitini, jamani, alokuwa hana matatizo na mke wake asimame, alokuwa hana mkwaruzano nyumbani kwake asimame. Wakasimama msikiti mzima, wanawake wote wana matatizo na wake zao, mpaka imamu akasimama. Mtu mmoja hajasimama, kakaa kitako, wakamuhusudu kweli kweli, ama huyu amestarehe. Katika watu wote ambao wana matatizo, yeye peke yake, msikiti mzima huu una matatizo na wake zao, yeye hana. Akamwambia shekhe, tuambie umepata hulaini wewe? Akasema shekhe, mimi ndo ningekuwa mwanzo kusimama, lakini mke wangu kanipiga mpaka mguu kanivunja, ndio maana siwezi kusimama. Lakini ningekuwa mimi wa mwanzo kusimama, lakini msione sijasimama, mguu umevunjwa huu na kumfuza mke wangu. Basi matatizo yapo, lakini mara nyingine tunaanza wenyewe. Matatizo yale ya kawaida kawaida hayapaswi kubezi, yapo binadamu. Almashakilu juz'un min alhaya, wanasema problems are part of life. Matatizo ni sehemu, yaani matatizo ya kawaida, lakini kuna matatizo mengine tunaya create kwa nafsi zetu sisi wenyewe, kuwa kavu, zimesusua, hatuzionyeshi dira ya kwenda mahala fulani. Tunakuwa kama watu ambao hatukupewa mwongozo wa kitabu na sunna. Kwa hiyo watu wale ambao wanadharau nafsi zao, hawapigani jihadi na nafsi zao, sikiliza conclusion yao. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Watu wameumbwa, wameandaliwa moto, wana nyoyo lakini hawatambui, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Wana macho hawaoni. Lakini siku nyingine tuna macho tena makubwa, tena tunayatoa lakini hatuoni. Kwa nini? Na tunaona. Tuna nyoyo hatutambui, tuna masikio hatusikii. Angalia falsafa ya Qur'an. Kwa maana inawezekana mtu anaona lakini haoni. Ndio alikuja bwana mmoja aliposikia Ma'mun ibn Harun Rashid anagawa posho kwa watu aina tatu: alqawaid, alumyan, alaitam. Alqawaid ni wanawake, umyan ni vipofu, aitam ni mayatima. Akasikia kuna pesa leo zinatoka za hao watu aina tatu, na yeye akenda. Yeye macho anayo na sio mlemavu, ni mtu mzima, sio yatima. Akenda anaingia, anamwambia yule anayeandika listi ya watu, uktubni fil qawaid, niandike katika listi ya wale alqawaid. Ye mwanamme akamwambia aslahaka Allah, Mungu atakupa mazuri ndugu yangu. Alqawaid hunna nisa, qawaid ni wanawake na wewe ni mwanamme, sasa tutakuandikaje huko? Akasema basi uktubni fil umyan, niandike katika vipofu na anaona. Akamwambia basi mwandikeni. Akamwambia yule mwandikeni katika vipofu, kwa sababu Mungu anasemaje? Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mwandikeni kipofu huyo, kwa sababu huo sio upofu wa macho, ni upofu wa nyoyo. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mwandikeni. Alipoandikwa akasema, na huyu mtoto wangu uktubuhu fil aitam, mwandikeni mwanangu katika mayatima. Sasa baba uko hai alafu mtoto aandikwe katika mayatima vipi? Mwanachuoni akasema la basa, mwandikeni mwanawe, man kunta abahu fahuwa yatim, mtu yoyote ambaye wewe ndo baba, huyo mtoto ni yatima, mwandikeni. Maana kinakupa falsafa ujue kwamba kuna uyatima, mara nyingine uyatima na baba yupo. Laisa liyatimu man qad mata walida bal liyatimu yatimu lilmi wal adab. Yatima sio alofiwa na babake na mamake, yatima ni wa adabu na elimu. Ukikosa elimu na adabu, yatima wewe. Ndio Imam Shafi anasemaje? Man lam yadhuq murra alilmi sa'atan tajarra murra aljahli tula hayatihi wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Atakayekosa elimu wakati wa udogo mpigieni takbira nne. Takbira nne napigiwa maiti, maanake wewe umekufa. Man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi inna alfata bililmi wattaqwa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Mtu ni elimu na uchamungu asokuwa nazo, wujuduhu kaadamihi, kuwa kwake katika dunia ni sawa sana kukosekana kwake. Kusema man kunta abahu, yeyote ambaye wewe ndo baba, fahuwa yatim, huyo mtoto atakuwa yatima. Kama umeomba uandikwe katika qawaid, hali ni mwanamme, ukaomba uandikwe katika vipofu, hali unaona, huyo mtoto atakuwa ni yatima bila shaka. Mwandikeni na mwanawe yatima. Basi upate kujua kwamba kuna watu wana macho lakini hawaoni kwa macho yale, kuna watu wana nyoyo hawatambui kwa nyoyo zile, kuna watu wana masikio hawasikii kwa masikio yao. Ulaika kal an'am. Angalia kafu ya tashbih hapa. Mwenyezi Mungu anaposema hivyo hatukani. Allahu la yashtumu wala yasub, innama yubayinu alhaqiqa, anabainisha ukweli ulivyo. Hao ni kama wanyama. Mwenyezi Mungu akisema mathaluhu kamathali alkalb, mfano wake ni kama mbwa. Hatukani Mwenyezi Mungu, anabainisha ukweli. Mwenyezi Mungu akasema bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi hata kuliko wanyama. Kwa nini? Kwa sababu namla alisimama akasema ya ayatuha, anasema qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Anatoa da'wa kwa dada zake, La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Akawafaa wenzake, mdudu chungu amewafaa wenzake, ingieni mashimoni mwenu msije mkakanyagwa. Kwa sababu paka anapokuja nyumbani kwa bosi wake akapewa nyama, anakula, anapiga piga mkia pale pale mbele ya bosi wake, anajua hii halali amenipa bosi wangu nyumbani. Lakini paka akaiba tu nyama ile, ataondoka atakula mtaa wa saba, kwa sababu anajua ameiba, sio halali yake. Ndio maana Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, bali wamepotea kuliko wanyama, kwa sababu wapo wanyama wengine utadhani wanajua baina alhalali wal haram. Paka alipopewa nyama na bosi wake amekula, alipoiba ametoroka, anajua hii ya haramu, nikikaa nitapigwa rungu, sifai kula mbele yake. Lakini binadamu hajui hayo. Ukiambia hii haramu usile, hii haramu usifanye hii, kila kitu haramu tu. Huyo Mungu tutajua na huko huko baadaye. Basi hum ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ndo nafsul mughaffala, nafsi iliyoghafilika, nafsi ambayo haijijui iko katika stage gani, iko katika level gani. Na ninaogopa sisi tusiwe miongoni mwa hao waliobeba nafsi iliyoghafilika. La ila haula wala ila haula, haipo katika nafsul mutmainna wala haipo katika nafsul lawama wala haipo katika nafsul asu, ipo tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jihadi ya hakika, jihadi kubwa, jihadi ya kupigana na nafsi zetu ili tuzifikie jihadi zile zilizotangazwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atulie taufiki, tupate mabadiliko katika nafsi zetu, tupigane jihadi na nafsi zetu, tupigane jihadi na hali zetu kwanza, baadaye Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufikia maratibul ula katika dhurwatu sanami alislam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa at-tawwabul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.